Haleluya watu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena. Sema hiki ni kilio changu kwenu ninyi vijana ambao hamna mpango wa kuokoka, hamna mpango na wokovu. Nasema bila shaka mmeyasoma maandiko mengi, mmeyajua maandiko mengi na yanayosema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mimi nakwambia mkumbuke Mungu wako aliyekufanya wewe ukawa hai, aliyekufanya wewe ukaitwa kijana. Mkumbuke muumba wako aliyekufanya wewe ukawa hai. Nasema chochote utafutacho, chochote unachotafuta ama unachokimbilia kutafuta uwe nacho, mimi nakuhakikishia bila kuwa na Mungu, bila kuwa na Mungu wafanya kazi bure. Bila kuwa na Mungu wafanya kazi bure. Bila wokovu wafanya kazi bure, watafuta ili uwe nacho bure. Bila shaka umewaona wengi waliokuwa navyo miisho yao. Bila shaka umewaona uthamani wa mtu, uthamani wa kijana. Uthamani wa kijana sio kuwa na hicho unachotaka kuwa nacho. Uthamani wa kijana sio kuwa na hicho unachotaka kuwa nacho. Uthamani wako ni wewe kumcha Mungu, ni wewe kuwa na wokovu. Anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mimi nakwambia hiki ni kilio changu kwenu ninyi vijana ambao mnatafuta namna ya kukimbizana na ulimwengu ili muwe wa ulimwengu. Mimi nakuhakikishia kuwa na ulimwengu, na maandiko yananena aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Mimi nakuhakikishia, hebu anza sasa, anza na Mungu, okoka, anza na Mungu, mche Mungu. Uthamani wa mtu, uthamani wa kijana ni wewe kuwa na Mungu, ni wewe kuwa na Mungu. Bila shaka maandiko mengi mmeyajua, bila shaka maandiko mengi mmeyasikia. Mimi nasema kama kwangu imewezekana, basi hakuna kijana wa namna yoyote, awe ameharibika vyovyote, hakuna kijana wa namna yoyote ambaye hawezi kubadilika kwa namna ambayo mimi nasema Mungu kanibadili, basi hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika. Kikubwa ni maamuzi. Unachotaka kukimbilia kuwa nacho, unachotaka kukimbilia kuwa nacho bila kuwa na Mungu, unakimbilia kifo, unakimbilia magonjwa, unakimbilia hali mbaya. Usalama wa mwanadamu, usalama wa kijana ni kumcha Mungu. Usalama wa kijana, usalama wa mwanadamu ni kumcha Mungu, kumcha Mungu. Hivyo vingine unajidanganya, hivyo vingine unajidanganya, unakimbilia mauti, unakimbilia kifo, unakimbilia mabaya, unakimbilia magonjwa bila kuwa na Mungu. Utafutacho wafanya kazi bure, wafanya kazi bure. Mimi nakuhakikishia, bila kuwa na Mungu, bila kuwa na wokovu, utafutacho wafanya kazi bure, wafanya kazi bure. Ni sawa na kujilisha upepo, ni sawa na kujilisha upepo. Usalama wa mtu, usalama wa kijana ni kuwa na Mungu, kuwa na Mungu. Yeye ni yote katika yote, yeye ni vyote katika vyote. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote utazidishiwa. Mengine yote, cha kwanza ni Mungu, cha kwanza ni Mungu, cha kwanza ni Mungu, cha kwanza ni Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote ya namna zote yatakapokujilia. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, cha kwanza ni Mungu. Chochote utafutacho pasipo Mungu unajilisha upepo, unakimbilia mauti, unakimbilia kifo. Waliokimbilia umeona, bila shaka umeona maisha yao, bila shaka umeona maisha yao, bila shaka umeona hali zao, bila shaka umeona tabia zao. Mimi nakwambia, hiki ni kilio changu kwenu vijana, kilio changu kwenu vijana ambao mnasema kwa sasa tule maisha, tule maisha, tule maisha, tule maisha, tungali bado vijana. Maandiko yananena aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu.
Kwa hiyo usalama wa mtu, usalama wa kijana, uthamani wa kijana ni kuwa na Mungu, kuwa na Mungu, kuwa na Mungu. Nje na hapo, nje na hapo, utafutacho chochote, utafutacho chochote, ukazani ndiko uliko salama. Mwisho ni njia za majuto, mwisho ni njia za magonjwa, mwisho unachokimbilia, hakuna unachokimbilia kitakachokufanya ukawa salama. Hakuna. Hakuna unachokimbilia kuwa nacho bila Mungu, unakimbilia kuwa na hicho, hakuna kitakachokufanya ukawa salama. Hakuna. Hakuna kitakachokufanya ukawa salama. Wewe sio wa kwanza kutaka kuwa na hicho. Wewe sio wa kwanza kuwa na hicho. Walikuwepo waliokuwa navyo, misho yao, misho yao, misho yao, hali zao, maisha yao yalikuwa na hali mbaya kuliko unavyodhani, kuliko unavyodhani. Je, wazani maandiko yanena bure? Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke aliyekufanya wewe ukawa hai, mkumbuke aliyekufanya wewe ukawa hai, mkumbuke huyo, mkumbuke huyo, mkumbuke huyo, mkumbuke huyo, mkumbuke huyo. Zaburi 27, Zaburi 127 anasema, ule mstari wa kwanza anasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye anakesha bure. Bwana asipoanza, Bwana asipoanza, Bwana asipoanza, Bwana asipoanza, chochote utafutacho, chochote, chochote, wafanya kazi bure, wajilisha upepo bure. Kwa maana mwisho wako, mwisho ya watu wa aina kama yako, misho yao ilikuwa ni mibaya kuliko unavyodhani, kuliko unavyosikia, kuliko usalama. Uthamani wa kijana, uthamani wa mwanadamu ni kuwa na Mungu, ni kuwa na Mungu, ni kuwa na Mungu. Uwe nacho usiwe nacho, uthamani wako utakuwa bora sana kuliko hata mwenye navyo, kuliko hata mwenye navyo, kuliko hata mwenye navyo. Mimi nakwambia, kama kwangu imewezekana, kama kwangu imewezekana, basi hakuna mtu ambaye haiwezekani. Imewezekana kwangu mimi kubadilika, basi kwako inawezekana. Kikubwa maamuzi, kikubwa maamuzi. Anasema, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja, na ana heri atakayetukanwa, atakayepigwa, atakayeonewa, atakayeteswa, atakayekamatwa, atakayepigwa ama kuuawa kwa ajili ya Injili ama kwa ajili ya jina la Bwana. Naam, pate kupumzika baada ya taabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Tawajia wakati mwingine tena. Amen.